Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni siku ya Jumamosi tarehe 17 ya mwezi wa pili mwaka 2024, kipindi cha Kwaresma, Jumamosi baada ya Jumatano ya Majivu. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 58 aya ya 9b mpaka ya 14. Na somo la Injili takatifu ni ile ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 5 aya ya 27 mpaka ile ya 32. Na sasa tusikilize Injili. Siku ile Yesu aliona mtoza ushuru jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, "Nifuate." Akaacha vyote akaondoka akamfuata. Na Lawi akamfanyia karamu kubwa nyumbani mwake. Palikuwa na mkutano mkuu wa watoza ushuru na watu wengine waliokuwa wameketi chakulani pamoja nao. Ikawa Mafarisayo na waandishi wao kuwanung'unikia wanafunzi wake wakisema, "Mbona mnakula na kunywa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Yesu akajibu akawaambia, wenye afya hawana haja na tabibu, isipokuwa walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi wapate kutubu. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, tunapoendelea na kipindi hiki cha Kwaresma ambacho Mama Kanisa anatualika kushiriki vyema, tukimwomba Bwana atujalie kupigana vyema vita vya kiroho dhidi ya mwovu Shetani. Tunaalikwa kutambua pia hali yetu ya kibinadamu ni hali ya udhaifu. Ingawa sisi kwa njia ya sakramenti ya ubatizo tunakuwa viumbe vipya, ingawa tuliahidi kuenenda katika uzima mpya, tunajikuta tunapotea tena na tena. Na hivyo badala ya kumfuata Kristo na kuchukua msalaba wake katika maisha yetu ya kila siku, tunarudi katika mwenendo mbaya, tunajitenga na Mungu, tunaingia dhambini. Wapendwa, licha ya maovu yetu na dhambi zetu tunazozitenda, bado Mungu anawatafuta wana wake, na hili linajidhihirisha wazi katika Injili yetu ya leo juu ya mwito wa Lawi ambaye alikuwa mtoza ushuru na mwito wa wakosefu. Tuanze kwa kutazama mazingira ya watoza ushuru yaliyokuwepo wakati wa kipindi cha Yesu. Katika jamii ya Kiyahudi, watoza ushuru ni moja ya kundi ambalo halikupokelewa vyema na wanajamii, kwani walionekana kuwa ni wadhambi. Kuna sababu kadha wa kadha zilizofanya waonekane kuwa ni wadhambi, na sababu hizo ni kama zifuatazo. Moja, usaliti. Ikumbukwe kuwa kipindi hiki cha watoza ushuru, Wayahudi walikuwa chini ya ukoloni wa Warumi. Hivyo basi, serikali ya Kirumi iliteua baadhi ya Wayahudi wasaidie katika ukusanyaji wa kodi. Kitendo hicho kilitengeneza taswira mbaya ya kuwa Wayahudi wenzao na hivyo kuonekana kuwa ni vibaraka wa Warumi ambao pia ni waabudu miungu. Mbili, kutoza zaidi ya kiwango kilichopangwa. Ni kweli kuwa baadhi ya watoza ushuru walijawa na tamaa na kuwazidishia watu kiwango chao cha kodi kwa ajili ya maslahi yao binafsi, kama inavyojidhihirisha na tunaposoma katika Injili ya Luka sura ya 3 aya ya 12 hadi ile ya 13, ambapo watoza ushuru wanaambiwa, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Baadhi yao walienda mbele zaidi hata kuwa tayari Kuwakopesha wale walioshindwa kulipa kodi na kuwadai baadaye kwa riba. Na tatu ni kutofuata taratibu za kidini, kwa mfano kutozingatia ratiba ya sala na usafi juu ya vyakula. Ndugu zangu wapendwa, sababu hizo zilitosha kuwafanya watoza ushuru na kwa namna ya pekee huyu Levi anayeitwa leo na Kristo katika Injili waonekane kuwa ni watu wenye dhambi na hivyo kuwekwa kapu moja na wanyang'anyi na wauaji, na hivyo kuonekana ni watu wasiofaa katika jamii na mbele za Mungu. Na hivyo kushirikiana nao kwa jambo lolote ilikuwa ni kitendo cha kujinajisi na kushangaza. Kama tulivyosikia katika Injili, Mafarisayo na waandishi ambao hawakuruhusu hata mapindo ya kanzu zao kuwagusa watoza ushuru, wananung'unika kumwona Kristo na wanafunzi wake wakishiriki nao. Wapendwa wasikilizaji, yapo mambo kadha wa kadha ambayo tunaweza kujifunza kutoka katika Injili yetu ya leo, nayo ni kama yafuatayo. Katika Injili yetu ya leo, Kristo ambaye ni Mungu anadhihirisha upendo wake wa kimungu kwa watu wote pasipo kumchukia yoyote kama Mafarisayo na waandishi walivyofanya. Huruma yake ya kimungu inatualika kwenda kwake ili tuweze sote kuokolewa. Kristo tunamsikia katika Injili akimwambia mtoza ushuru, nifuate. Naye akaacha vyote akaondoka akamfuata. Ndugu zangu, nifuate ni mwaliko wa Kristo siku zote kwetu sisi, na hivyo kama tunataka kuokolewa kweli na kuwa wana wa Mungu, tunaalikwa wakati wowote katika hali yoyote, hata kama tu wa dhambi, kusikiliza sauti hiyo ya Kristo anayetualika kwenda kwake. Katika kumfuasa Kristo tunapaswa kuwa na mshikamano wa ndani na kudhamiria kwa dhati kumkubali Kristo kuwa kiongozi na mwalimu wa maisha yetu, na zaidi tukitenda kadiri ya mapenzi yake. Jambo jingine la kujifunza ni hili: katika kumfuasa Kristo yatupasa kuacha vyote kama mtoza ushuru alivyofanya. Katika Injili ya Luka sura ya 14 haya ya 33, mwinjili Luka anasisitiza kwamba kuwa mwanafunzi wa Kristo yampasa mtu kuacha vyote alivyo navyo, na vinginevyo hawezi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Zaidi ya hilo, kadiri ya mwinjili Luka sura ile ya 14 haya ya 25 mpaka ile ya 26, Kristo mwenyewe amebainisha wazi masharti ya kumfuata. Moja, yampasa mtu kujikana mwenyewe. Pili, ajitwike msalaba wake kila siku, na tatu, yampasa mtu kuiacha nyumba yake na familia yake. Rejea Injili ya Luka sura ya 9 haya ya 57 mpaka ile ya 62 na haya ya 18 na sura ya 18 haya ya 28 mpaka ya 29. Ndugu zangu, kutokana na majibu mawili ya Kristo kwa Mafarisayo na waandishi katika Injili, yaani wenye afya hawana haja na tabibu isipokuwa walio hawawezi. Pili, sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi wapate kutubu. Yanatufundisha kuwa Mungu anamtazama mdhambi si kama mtuhumiwa bali mgonjwa anayestahili matibabu ili apone. Pia Mungu anamtazama mkosefu si kama mtu anayestahili adhabu, bali upendo na msaada wa kufahamu na kuelekezwa njia iliyo sahihi ili aifuate na kuishi kama Kristo alivyomwambia mtoza ushuru, nifuate. Ndugu zangu, fundisho hili ni mwaliko kwetu kujifunza na kutafakari jinsi gani tunawatazama wenzetu katika jamii kama wazambi na wakosefu hadi kufikia hatua ya kuwatenga, kuwadharau na kuona hawatufai kwa lolote pasipo kuwahurumia na kuwasaidia kutoka katika hali mbaya za maisha ya kiroho walizonazo ili wafikie toba kama Kristo alivyofanya katika Injili. Bali wengi wetu hatuna tofauti na Mafarisayo na waandishi ambao wanafunga milango ya wokovu kwa wengine na kujiona wao ndiyo wanastahili mbele za Mungu. Jambo la mwisho, ndugu zangu, tunalojifunza katika Injili yetu ya leo ni hili: tunaposhirikishwa upendo na huruma ya kimungu, je, tupo tayari kuwasogeza au kualika wengine waje waone na washiriki huruma na upendo huo? Mtoza ushuru, kama tulivyosikia katika Injili, baada ya kuonja upendo wa Kristo, tunasikia anamfanyia Kristo karamu nyumbani mwake. Vile vile anafanya jambo la ziada ambalo ni kuwaalika watoza ushuru wenzake na makutano wengine, au tunaweza kusema kwamba aliwaalika wadhambi wenzake waje waone na washiriki huruma na upendo wa kimungu ili wapate matibabu kutoka kwa tabibu ambaye ni Kristo, wapate kuwa wenye afya wote kuliko kupona yeye peke yake. Na hivyo mtoza ushuru huyu anatukumbusha namna ya kuishi amri kuu ya upendo, yaani upendo kwa Mungu Baba, pia upendo kwa jirani. Ndugu zangu, tunapoendelea na kipindi hiki cha Kwaresma, tukipigana vita vya kiroho dhidi ya muovu Shetani, tuombe neema ya Mwenyezi Mungu itusaidie kuyaishi mafundisho yatokanayo na Injili yetu ya leo, tukikumbuka kuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma na upendo wa dhati, na mwaliko wake siku zote ni kututaka sisi watoto wake tumfuate. Jambo la msingi ni hili: yatupasa kukumbuka kuwa hata pale tunapomkosea Mungu na kuonekana kuwa ni wadhambi, yeye bado yupo tayari kutupokea. Cha msingi ni sisi kutambua dhambi zetu na kufanya toba. Ni kwa njia ya toba peke yake tunaweza kumrudia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Frenki Tiganyilana toka Jimbo Katoliki la Geita, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.